Sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe, tukiruhusu Pan Paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu. Mtakubali hiyo kweli?
Si mnaona vile wamepanga magari? Hawa majamaa mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, ukibeba tear gas hatunaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio?
Miaka 10 iliyopita serikali ya kaunti ya Bungoma na serikali kuu ilipeana Pan Paper, wakasema kwamba Pan Paper itafanya kazi. Mimi leo nakuja kuwakumbusha ile formula ambayo walipeana Pan Paper ndio wamepeana tena leo hapa. Yule mtu ambaye walipatia Pan Paper ndio wamepeana leo Nzoia. Na nataka kutangaza leo hapa, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameuza kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula.
Siku ya leo tuko hapa kuambia watu wa Bungoma, hii ni court order. Hii court order ilipeanwa ya kwamba tarehe 23 mtu anaitwa Rai asikanyage Nzoia. Hii court order ilizuia waziri na serikali ya Ruto kuuza mashini yenu ya Nzoia. Sasa leo tuko hapa kuambia Rai, kama wewe umekaidi amri ya mahakama, if you Bwana Rai you have defied the court order, we declare you persona non grata, usikanyage hapa kwetu, sababu order inakuzuia kuingia Nzoia. Wale wote wamekuingiza, wamekupa Nzoia is null and void, na leo tuko kuserve order. Tuko pamoja hapa.
Webuye ilikuwa inaendelea mzuri. Ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, ma university za Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu inatakana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Imekuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata vikileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio?